Ebana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni the MVP, half man half amazing LilOmmy. Leo nataka tufanye kama uchambuzi wa baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye simu mpya, toleo jipya la Tecno Spark 2, na hili ni toleo la pili Tecno Spark 2, simu ambayo ina cheche fulani hivi za moto, na ni simu ambayo mpya imetoka hivi karibuni kutoka kampuni ya simu za mkononi ya Tecno. Na leo nataka at least tufanye review. Hii simu ina ubora gani, ina vitu gani ambavyo vinapatikana kwa mjanja ambaye anatafuta simu ya mkononi, ni vitu gani ambavyo vya kuzingatia na ni vitu gani ambavyo anaweza akavipata katika simu ya Tecno Spark 2. Kwanza hii simu kama unavyoiona, display yake ni inchi 6 ambayo pia inashikika, yani mkononi, unaona inakaa vizuri mkononi, sio pana sana, sio nyembamba sana, sio ndogo sana. Kwa wale wajanja ambao mnapenda kuwa mnatazama videos YouTube, labda kuna ngoma imetoka ya kijanja au unataka kucheki vitu, au kwa wale washikaji pia ambao unataka kutazama picha kwenye Instagram, kwenye Facebook, ukubwa huu wa hii simu inchi 6 unakufanya uweze kuenjoy zaidi kutazama videos au picha mkononi, lakini pia inashikika hata kama unataka kuwa unampigia mtu unaongea, inakaa mkononi vizuri sana. Simu hii ya Tecno Spark 2 kwa wale ambao mnaopenda kujipiga mapicha, kujipiga maselfie and stuff like that, kamera yake ya nyuma ina 13 megapixel, yani megapixel 13, alafu pia ina flash. Hii flash ukitazama kwa ndani vizuri zaidi, kwa uchunguzi zaidi, unaona kuna lights 4, yani kuna taa 4 ambazo hizi zikikutana kwa pamoja na zinawaka, zinatoa mwanga mkali zaidi ambao unafanya hata kama ni usiku umetoka nje kwenye party, umetoka nje unakula bata na washikaji mnajiachia, picha bado inakuwa ya kizazi sana, kali sana. Kamera yake ya mbele ina 8 megapixel ambayo hii ni kwa wale washikaji ambao mnaopenda selfie, lakini pia kamera yake ya mbele haijaishia tu kuwa na hizo megapixel 8, lakini ina flash light pia mbili vidogodogo fulani hivi viwili vimekaa hapa kwa juu, ambapo hivi viflash usiku pia unaweza ukawa unajipiga maselfie kama hapa sasa hivi najipiga na wanangu nini. Hapa sasa hivi ni mchana ya hapa nipo na Jariru Zaid, nipo na mshikaji wangu mwingine anaitwa Chris. Hao ni washikaji ambao unapiga nao tu mishemishe hapa Times FM, na hivi ndivyo ambavyo unaona picha zinapokuwa za kizazi zaidi, au sio? Kwa wale ambao mnapenda kujipiga selfie, huo ndio muonekano wa hizo picha kama unavyoona hapo ambavyo nimejipiga na mwanangu Jalilu pamoja na Chris. Lakini inawezekana pia umetoka out, upo kwenye club na nini usiku, hii flash ya mbele ambazo ni lights mbili zitakusaidia wewe kuweza kupata picha kali zaidi za muonekano mzuri. Simu hii ina 16 megapixel, I mean GB, sorry, ina 16 GB ya ile internal memory, ambayo hii memory ina uwezo wa kuhifadhi au kubeba, kustore, kusave files nyingi zaidi, contact za majina mengi zaidi, pamoja na videos, picha and stuff like that. Kama hiyo haitoshi, simu hii ina sehemu ya kuweka memory card, yani ile memory card slot ambayo inapokea memory card ya ukubwa mpaka 32 GB. Ukubwa wa memory card ya 32 GB unaweza ukaona videos nyingi zaidi, picha nyingi zaidi, files kama ni unapenda kusikiliza mziki and stuff like that, pia unaweza ukawa unaweka. Simu hii pia ina 1 GB RAM. Hiyo ni uwezo wa memory ya RAM kuweza kuifanya simu iwe ina run faster. Ukitaka kupiga picha faster, ukitaka kusikiliza mziki faster, ukitaka kupost kitu Instagram barida tu, kwa sababu simu hii pia uwezo wake wa internet ni kasi zaidi ya kwa wale washikaji ambao wanaelewa yale mambo ya band and stuff like that, hayo ni mambo ya technical zaidi. Kingine ambacho kinakuja kwenye simu hii hapa ya Tecno Spark 2 ni uwezo wake wa kuwa na laini mbili ndogo ambazo zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hauna sababu ya kuwa unatembea na simu nyingi au simu nyingine au kuwa na pesa ya kutaka kununua simu hii na simu ile pale. Simu moja ina laini mbili kizazi kabisa ya. Kwa hiyo na simu moja unaweza ukaitumia kama ndio line namba moja au line kuu ambayo inaweza kawa inakupa data, inakupa internet kwenye simu yako, na nyingine ikawa ni ya kutuma message na kupokea simu. Au unaweza ukachagua labda line fulani ndio hiyo labda ya kupokea simu tu na kutuma message, nyingine ikawa inakupa data. Inayo option ya kuweza kuchagua. Lakini uzuri wa simu hii pia ya Tecno Spark 2 ni jinsi ambavyo imekuja na software humu ndani. Ina Android version ya 8.1. Android version hii ni mpya kali ya kisasa ambayo itaifanya pia simu yako kurun fast, smooth na kuweza kuwa na ina run kwenye applications mpya mpya. Kwa mfano labda kuna WhatsApp ambayo ni latest version humu ndani kwenye hii simu ita run. Kuna Instagram ambayo ni latest humu ndani ita run.
Kama ni Facebook ambayo ni latest. Kwa mfano sasa hivi kuna Twitter ya Kiswahili ya, unafahamu kuna Twitter ya Kiswahili, right? Unaweza uka-update hiyo hapo na humu ndani ikawa ina run. Kwa hiyo hii simu ni hata version yake ya OS, operating system yake ni ya kisasa, ni latest. Itaifanya simu hii hapa kuwa fast zaidi. Uzuri mwingine wa hii hapa simu Tecno Spark 2, inakaa na charge kwa muda mrefu sana. Miliampere zake ni nyingi, kubwa za kutosha, inayowezesha simu hii kuweza kukaa na charge kwa muda mrefu sana. Kwa chini hapa kuna speaker ambayo inapiga mziki kizazi sana, dundo, na hapa pia kuna ile jack ndogo ya kuvaa ya kuweka earphones, ambapo kama unataka kusikiliza mziki au kusikiliza labda vitu, labda kama unatazama movie hivi utaki watu wasikie unachokitazama, au sometimes kupokea simu, unaweza kuwa unatumia earphones kuongea, kupokea simu and stuff like that. Simu hii ni very slim, yani chembamba fulani tu, yani cha kizazi sana. Na uzuri mwingine wa simu hii hapa ni ile Face ID, uwezo wa kuifanya hii simu hii kuweza kutumia sura yako na ika unlock, ikafungua. Ni the most advanced security ya simu sasa hivi. Mwanzoni utakumbuka tulikuwa tunatumia pin zile, sijui pattern, baadaye ikaja fingerprint security ambayo of course ipo fingerprint security, lakini wakaona hiyo haitoshi peke yake kuwepo fingerprint security. Simu hii ina Face ID, inatambua sura yako. Kwa hiyo unaweza ukaiweka sura yako ambayo ndo ikawa kama njia ya kuweza ku-unlock au kufungua hii simu, na hiyo ndo security ambayo imara zaidi, kwa sababu security ambazo watu wanaziona ni imara zaidi ni pamoja na password ya, alafu kuna fingerprint, na nyingine ambayo sasa hivi inatazamwa kuwa imara zaidi ambayo ni secure zaidi ni ya sura, hiyo Face ID. Kwenye Tecno Spark 2 toleo jipya ipo Face ID, fingerprint pia ipo, pattern ipo, password ipo, pamoja na pin ipo. Ni wewe mwenyewe unataka kuweka finger, unataka kuweka pin, unataka kuweka pattern, unataka kuweka password au unataka kutumia face. Vyovyote vile utakavyoamua kutaka kufanya, I mean, hii simu inapokea hizo options zote. So yes, kwa uchache ni hivyo tu ambavyo nimekuelezea kuhusiana na simu ya Tecno Spark 2 mpya ambayo inapatikana sasa hivi. Lakini kwa wale washikaji ambao mnapenda labda kujipiga selfie, mmetoka out na washikaji na nini, alafu unaona simu yako kama inakukata hivi, yani picha kama haina mvuto hivi, haing'ai. Sasa hii ndo simu ambayo imekuja kwa ajili ya kukupa solution au ndo mkombozi kwa zile selfie ambazo unaweza kuwa unavimba nazo kwenye mitandao ya kijamii. Kama unaona simu yako inawahi kuisha na charge haraka sana, haikai na chaji muda mrefu, Tecno Spark 2 ndo jibu lako. Au pia kama unaona simu yako ina RAM ndogo au pia ina GB chache, unakuta simu labda ina GB 8, hii ina GB 16 na sehemu ya kuweka memory card. Kwa hiyo hii ndio option au solution au ndo mkombozi kwa wale ambao mnataka kuwa na files nyingi kama videos, picha, muziki, files za kutosha. Hii ndio simu ambayo inaweza kawa inakufaa. So Tecno Spark 2 unaweza kaenda pale Mlimani City kwenye maduka ya Tecno au pale City Mall au Kariakoo kwenye duka lao, au vile vile Posta maeneo ya Samora Avenue na maduka yote yale ya Tecno, ukaipata simu mpya ya Tecno Spark 2. Light up.